La ziara yetu ilikuwa ni kuona huduma zinavyoendelea hapa, huduma zetu za tiba, lakini vile vile tulitaka kuona maendeleo ya utekelezaji wa miradi tunayojenga sasa ya nafuu ya Uviko 19. Kwenye swala la huduma tumetembelea na viongozi hapa, tumeona huduma zinaendelea vizuri kwenye hospitali yetu ya mkoa, hasa katika maeneo ya baadhi ya wagonjwa wa ndani ambao tumewatembelea, kina mama wajawazito wameridhika kwamba wanapata huduma. Lakini pia swala jingine ambalo tumeona limeboreshwa hapa ni swala la upatikanaji wa dawa. Zamani dawa zilikuwa ziko chini sana, wagonjwa wengi walikuwa wanatoka kwenda kununua nje, lakini sasa hivi limepungua ingawa halijaisha. Wameongeza kutoka 70% mpaka 85% upatikanaji wa dawa. Sasa ile 15% tumewaomba waendelee kujitahidi zaidi ili wananchi wote wanaokuja kupata huduma hapa, wanaoandikiwa dawa waweze kuzipata hizo dawa ndani ya hospitali, wasiende kununua nje. Lakini vile vile walikuwa wanaendelea vizuri kwenye swala la vipimo, vingi vilikuwa vinapatikana, lakini tumeona pia kuna changamoto chache ambazo wanahitaji kuziboresha za kuhakikisha vipimo vyote vya msingi katika level hii vinapatikana. Na tumeweza kuwasiliana na taasisi yetu ya MSD iweze kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vipimo vyote ambavyo vinatakiwa kwa mashine, lakini pia kwa vitendanishi. Lakini vile vile tumeweza kuhimiza maeneo fulani sasa kasi ya kwanza ujenzi wa ile miradi. Wameniambia kwamba wanategemea kuanza wiki hii na wizara imeshaleta fedha tayari kwa ajili ya huo mradi. Hii ni hatua moja muhimu ambayo tunawapongeza. Tunahitaji kuboresha miundombinu kwa maana ya kwamba tunahitaji kuongeza baadhi ya majengo ya huduma. Nadhani umeona jengo ambalo linakaribia kumalizwa pale la theater ambalo lilianza kujengwa tangia mwaka 2016. Tuhakikishe kwamba hilo jengo linakamilika ili madaktari wa upasuaji waweze kutoa huduma za upasuaji.